Niaje kwanza mzee?
Kama kaa shwari.
Shwari. Bomba kabisa.
Kama kaa.
Kitu tumepanga muda mrefu sana tuje tuanze kufanya. Yaani kila siku tunakutana, tunaongea, tunafanyaje.
Imekuwa kama miezi 3 hivi tunakutana ile.
Almost yani tunapanga, tunakutana, tunapanga na nini vitu kibao.
Nafikiri ilikuwa pia ni kwa ajili ya kupata kitu kizuri.
Of course, yeah, kwa sababu tuliona kama tukirush vitu vinaweza visiwe vizuri.
Tumia muda mwingi kudiscuss na nini.
Kwa hiyo tunasema ngoja at least tupange pange vitu vikae sawa.
Ili tukija kuongea na watu, mtu anakusikiliza anajua kabisa ni watu ambao mlikuwa mnajiandaa, yani ambao mlikuwa mnakaa mnafanya vitu mnajiandaa.
Ambao yeah, of course, yes. Yeah, of course.
Yeah.
Na unakumbuka kwamba ile idea ya kufanya issue ya podcast ilikuja baada kuna siku moja tulikuwa tunakaa tunapiga story na tukamwambia bana, sasa hivi Bongo, sasa hivi maudhui ya podcast yamekuwa mengi sana. Yaani watu wanafanya podcast wamekuwa ni wengi sana. Wewe unaonaje?
Na kitu ambacho nimekuja kugundua, watu wengi hawafanyi podcast ila wanaziita podcast. Yaani ukitaka kujua ni kama kuna podcast chache, lakini kuna watu wameamua kufanya content nyingine kama vipindi na nini, lakini wamepita na hiyo brand ya podcast.
Okay. Podcasting.
Yaani ni kitu tu mtu anatamka labda podcast.
Nakumbuka hata kuna last time tumekutana uliniambia kwamba kuna tofauti kati ya podcast na interview.
Ni vitu viwili tofauti kwa sababu podcast unaweza ukaanza kufanya huko wewe peke yako.
Yeah.
Labda umeamua mimi nitakuwa naongelea topic za afya ya uzazi labda ya wakina mama.
Okay.
Ina maana utakuwa unaongea wewe peke yako, unaelezea tip wafanye hivi wafanye hivi. Kwa hiyo ina maana ukianza kuleta mgeni aje kwenye hiyo podcast yako, wewe tayari una uelewa wa ile topic.
Topic nzima.
Kwa hiyo mwisho wa siku uta engage kwenye ile topic.
Topic, yeah.
Interview ni unataka kujua kitu ambacho wewe haukijui au kifahamu.
Au kifahamu. Yaani maana yake kwamba inakuwa ni ya upande mmoja, yaani inakuwa ni one sided yani.
Inakuwa ni ya upande mmoja. Ni one sided. Yani labda umemuita wewe ni mtangazaji, umemuita mtaalamu wa masuala ya kilimo na hujui chochote kuhusu kilimo.
Okay. Ya kilimo, ya.
Kwa obvious utaanza kumuuliza maswali ili akujibu.
Kilimo, yeah.
Ila podcast ina maana unauelewa. Unaweza kuwa pia upo kwenye industry fulani lakini hauna uelewa ule kabisa kabisa, unaelewa? Lakini unataka aje mtaalamu ambaye anauelewa zaidi, unaelewa? Lakini kwenye podcast lazima uonyeshe wewe unaelewa nini.
Yaani kwamba unauelewa wa mambo yani.
Yani lazima uwe unauelewa mambo hivyo vitu ambavyo unavizungumzia. Ndio maana kuna podcast zinafanyika ambazo ni mtu anamfanyia mtu interview, yani amemgeni, hawaongelei mambo ya topic, wanamuongelea yani mimi nimekuita kwenye podcast yangu, naongelea vitu vyako, umeelewa?
Okay.
Lakini ili nifanye iwe podcast na siwe interview, inabidi niwe nishavijua hivyo vitu vyake.
Hivyo vitu kwamba nimeshavipitia, kwa hiyo by the time tunakuja kukaa chini na kuanza kuviongelea kwamba najua ni kitu gani kuzungumziwa.
Kwa hata mimi nikiwa napiga na wewe story, nakuwa nakuuliza, nakwambia kitu ambacho mimi nimekisikia labda nakijua kuhusu wewe, nakiongea kama nakijua. Kwa hiyo wewe pale ambapo unaanza kujielezea, wewe ndo
Nani hii?
unanipa hiyo picha kwamba yo hichi ambacho unakiongea ni hichi, ni hichi, ni hichi, ni hichi.
Yeah.
Kuna podcast moja nilionaga ya Lauren London, yule manzi yake na Nipsey Hussle.
Nini, yeah.
Alifanya na Oprah. Oprah sasa hivi anazifanya katika mfumo wa podcast. Wakati Oprah anamfanyia, unaweza ukajua Oprah na Lauren London waga wanashinda pamoja. Yaani ni watu ambao wapo wote kila siku yani. Kwa hiyo hata wewe inakupa hamu ya kutaka kuisikiliza kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu, yeah.
Kwa sababu podcast sio kitu kifupi. Kuna podcast zina lisali moja, ina dakika 40. Sasa mimi nitakusikiliza kwenye interview ya dakika 40.
Au dakika 40, of course.
Unaniambia nini eh?
Yeah. Sure.
Kwa hata hizo podcast zipo chache yani, unaelewa. Na kitu kizuri ambacho watu wanabidi pia wajue, podcast inakutaka uwe free. Yani sio kitu ambacho
Yani sio formal yani, sio more formal kwa sababu tunafahamu kwamba interview lazima kuwe kwanza kuwe kunakuwa kuna ile guided questions kwamba tutatoka hapa tutafuta hivi, na sometimes hata yule interview, yule mtu ambaye anaitwa kwenye interview, labda sometimes anaweza kuwa anaufahamu vitu anakuja kuulizwa kwamba sometimes bana yule mtu ambaye anamfanyia interview anamtumia kwamba bana Ngoja tutaongea 1 2 3.
sio tutaenda hapa yeah.
Kwa hata anakuwa amekuja tayari nini na majibu. Lakini naweza kusema podcast yani ni more spontaneous kwamba like sawa tunaweza kuwa tunajua tu watu kitu fulani, lakini tutaka
Yaani kama hapa tumeanza hatujataja majina yetu.
yani yeah.
Umeelewa? Ila sasa hii interview huwezi, lazima umuulize mtu anaitwa nani.
Sogeza mic hivi.
Umeelewa? Lazima umuulize mtu anaitwa nani na lazima umwambie pia wewe unaitwa nani, umeelewa?
Nani
Kwa hiyo hiyo mifano nilokupa hatuwezi kutaja, lakini ukifuatilia podcast nyingi zina mfumo huo wa interview. Ni watu wachache ambao wameanza kufanya podcast iwe podcast kama podcast.
Hiyo podcast kama podcast. Kwa unasema kama Bongo tumerukia jina la podcast, lakini sometimes hatufanyi vile vitu ambavyo vina represent podcast, si ndio?
Na issue ya video ndo imechanganya. Unajua podcast haikuwa ikuwa YouTube, haikuwa ikuwa Instagram. Podcast ilikuwa kwenye streaming platform. Yaani podcast ulikuwa unazikuta Spotify, unazikuta labda Apple Music, unazikuta Audiomack, zilikuwepo yani tokea zamani, umeelewa?
Yeah.
Kwa kipindi hicho hizi platform za labda kama Instagram, sijui TikTok zilikuwa bado hazijawa, yani hazijarise. Unakumbuka hata mfumo wa video wa Instagram umekuja juzi kati tu.
Yeah. Yeah, of course, sure.
Umeelewa? Ilikuwa ni picha, umeelewa? Kwa watu walikuwa wakitengeneza podcast obvious wanaziacha huko kwenye hizo platform za kusikiliza.
Just yeah.
Kwa baadaye ilivyoanza kukua digital kwenye upande wa video, ina maana watu wakawa, wale watu wa podcast wakawa wanataka kuendelea kucompete na hawa content creators wa videos wa huku Instagram, TikTok na nini, kwa sababu ndo wale wale watu wanao target.
Creators. Yeah.
Kwa hiyo kilichotokea wakaanza kuzitumia hizi platform kama sehemu ya promotion.
Kama sina promotion.
Unakuta labda mtu ana podcast yake ya dakika 40, lakini Instagram anapeleka kitu cha dakika 10 cha nini.
Dakika 10.
Sasa wabongo wengi yani, au niseme wa Tanzania wengi, kwa sababu hichi ni kitu kipya, wengi tumeanza kuziona podcast kwenye video na sio kwenye kuzisikiliza.
Yeah.
Yani kwa sababu hata numbers ya watu ambao wanatumia hiyo mitandao, labda ni say mtu wabongo wachache atakwambia anasikiliza podcast Spotify, umeelewa? Lakini kule kuna vitu vingi, watu wanaongelea mambo ya afya, watu wanaongelea mambo ya elimu, watu wanaongelea mambo ya teknolojia na zina numbers, umeelewa?
Vingi. Na sina numbers, yeah, sure.
Kwa hiyo kwa sababu ni kitu kipya, lazima tukipokee hivyo ambavyo ni kitu kipya, umeelewa? Yaani hata na sisi hapa tukisema labda turekodi hichi kitu afu tusikipeleke kwenye mfumo wa video labda YouTube au nini, na tunaongea Kiswahili, ina maana sisi mlaji wetu hatutampata kwa sababu numbers ya watu kule kwenye zile platform ni ndogo.
Okay. Wa video. Hatutampata. Kwa hiyo unaweza kusema kibongo bongo utamaduni wa kusikiliza podcast ambazo sio video podcast bado ni mdogo sana. Lakini na ukisema hivyo ni kwamba mbona kuna some podcast ambazo zipo za audio kama zile za kina za Pastor nanili, Pastor Kapola,
Pastor Kapola ipo na Men to Men podcast.
ya man to man pia of course.
Sasa zile ni podcast za muda mrefu, yani ambazo watu kweli wanaweza wakasikiliza. Ila sasa unajua ile podcast ni kama mfumo wa radio tu.
Yeah. Okay.
Unaelewa? Radio, kwenye radio unawasikiliza watu lakini hawaoni. Ila baadaye na yenyewe ilivyokuja mfumo wa visual, wanarekodi vipindi vyao, wanaposti Instagram, lakini hawawezi kuposti kipindi cha dakika 3.
Instagram, yeah. 3, yeah.
Umeelewa? Au kipindi cha dakika 2. Yaani ni mfumo huo. Kwa kitachotokea, umeona hizi podcast zote, sijui ma Audiomack, ma Spotify, ma nini, miaka inayokuja kila mtu atakuwa anatumia hizo platform.
Yeah.
Yaani kutakuwa hakuna alternative nyingine ambayo itakusaidia wewe usikilize mziki, usikilize podcast bila kuwa na hizo platform.
Platforms, yeah.
Umeelewa?
Platforms, yeah.
Sisi Afrika waga tunakuaga, yaani labda wenzetu wanatutangulia kama miaka 5 mbele, alafu si baadaye ndo sisi tunarudi nyuma.
Yeah, yani vitu ambavyo mfano kama sasa hivi sisi hii hype ya kwamba kuwepo na podcast kwa wenzetu ni kitu ambacho kipo mapema sana. Yaani kwamba sisi sasa hivi tunaweza kusema tumeadopt hii kitu tayari imeshaingia katika mfumo wa video. Lakini kwa miaka ya nyuma kama ulivyosema before, ukisema podcast ni mfumo wa audio tu, yani ni audio, yani
Ni audio na podcast ni quality ya sauti.
ni sauti, yani podcast ni sauti.
Kwa sababu muda mwingi watu wanasikiliza. Na ngoja nikwambie, unajua kwa nini inakuwa ni more kwenye sauti kuliko kwenye video? Ni ngumu mtu kuangalia video ya dakika ya lisali moja, si ndio?
Yeah.
Tupo tu hivi tunaongea. Labda kama hiyo video ina action, unaelewa, kuna story na nini, ila lisali moja hivi tunaongea, mtu anawaangalia, obviously hamna, anawaziona sura zenu na anawasikiliza nyinyi, umeelewa?
Ina action, ina vitu. Yeah, sure.
Nyinyi hamna action yoyote mnaionyesha kwenye video. Ina maana kama angekuwa anawasikiliza, ni rahisi kuwasikiliza kwa muda mrefu, kwa sababu unaweza ukasikiliza huku unapika, unaweza ukasikiliza huku unafanya usafi, kwamba bwana leo Jumamosi niko busy, ngoja nisikilize podcast kuhusiana na mambo ya teknolojia.
Kwenye video. No, of course, yeah, sure. Okay.
Unaingia kwenye platform fulani. Yaani hiyo ndio itakuwa ni future. Unabonyeza mtu unayetaka kuangalia podcast yake, unapika huku unasikiliza podcast.
Podcast, yeah.
Yaani podcast itakuja kuwa kama wazee wetu walivyokuwa wanasikiliza vipindi vya radio.
Ya radio.
Umeelewa?
Kwa naweza kusema kwamba the way wenzetu podcast walivyo, kwa sababu of course vitu vingi ambavyo tunavyofanya tuna imitate kutoka kwa upande wa pili.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema wenzetu podcast ni kitu ambacho sio kama mtu anakaa anasikiliza, mtu basically yupo kwenye dada kana drive anasikiliza.
Ana drive.
Let's say kama anafanya some chores za nyumbani zile ndo anasikiliza podcast yani.
Yeah. Kwa sababu podcast zina episode. Umeelewa? Kuna episode ya kwanza, kuna episode ya 10, mpaka episode ya ngapi huko. Kwa hiyo ina maana huyo ni mtu ambaye unampa knowledge, anakufuatilia wewe per episode. Umeelewa? Sio mtu ambaye nimekuwa nikifuatilia sana podcast za kibongo.
Podcast, yeah. Za kibongo,
Sababu sometimes naweza nikakutana nao labda Instagram, umeelewa,
Zile short clips zao za nani.
nikaiview na nini, nikaiona. Hasa kitu ambacho kimekuwa kikinitesa, nafikiri hata inaweza kuwa kinakutesa hiyo, ni kwamba mi tayari nishazijua podcast. Yaani wakati hawa naona wanafanya, mi tayari kuna podcast nazisikiliza, umeelewa, nasikiliza podcast za South Africa, Kenya walikuwa washaanza kufanya podcast tayari kama miaka 3 au 4 nyuma yetu, umeelewa.
Podcast, yeah. Nyuma
Europe wanafanya mapodcast watoto wadogo tu, umeelewa. Kwa hiyo ile kucompare ile ndio ikawa inanipa shida.
kushi, okay.
Unajua zile
Kwa sababu kwamba tayari umeshazoea aina fulani ya podcast ya nanili za nanili.
kwa nikiona naona sasa hichi si kipindi kabisa, labda kipindi cha TV kabisa.
Kipindi cha TV.
Unajua kwa sababu unakuta labda anayefanya podcast hana uelewa na anachokiuliza.
Anachokiuliza
Kwa hiyo kazi yake ni kusema ya, unajua, so unaona hichi ni kipindi. Unajua mimi podcast tulisema hapa ni real life. Unajua kwa nikaja nikagundua jinsi umri unavyokuwa unakuwa unatamani kumsikiliza kila mtu bila kujali anaongea nini au ana uwezo gani kichwani.
Nini?
Ndio maana unaweza ukakaa ukamsikiliza mtoto mdogo, umeelewa? Au ukakaa mtu ambaye watu wana expect huwezi kukaa ukamsikiliza, ila ukamsikiliza ukaona mbona kama ana madini, umeelewa?
Ana madini.
Sasa mimi kwenye podcast mimi sitaki kupima knowledge ya nani ni nani anauelewa kwenye hiyo.
Ana wewe
Mimi nataka nisikie wewe unauelewa gani kwenye huo mchongo. Yaani nipate hiyo perception yako, nipate view ili nikirelate na view ya huku kuna picha fulani naipata.
unaipata.
Kwa hiyo ikiwa ni maswali maswali inakuwa bored.